Nini tunaomba Mungu ajidhihirishe? Sababu ya pili, Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema hapo, usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa tunapomwomba Kristo Baba jidhihirishe, maana yake anatupa nguvu ya kupata. Kuna kitu unataka upate, hutakipata mpaka muombe Mungu awapaye nguvu za kupata. Uniombe nami nitakupa nguvu za kupata utajiri, kupata baraka, kupata ustawi, kupata ndoa, kupata heshima, kupata kibali, kupata kiti cha ukuu, kupata. Kwa kina Petro hapa wanakwenda kuvua Tiberia. Biblia inasema usiku huo hawakupata. Petro na Yohana pamoja na wanafunzi wenzake hawakupata kitu, si kwa sababu kwenye ziwa Tiberia hapakuwepo na samaki. Walikuwepo samaki, walikuwepo. Si kwamba wewe upate faida kwenye biashara yako kwa sababu hakuna fedha. Kukwama kwako sio kukwama kwa jirani yako. Unaweza ukakwama wewe, unaweza usipate wewe, wengine wakapata. Watu hawa walikuwa na nia ya kupata samaki, wana nia ya kufanya biashara, wana nia ya kusoma, wana nia ya kulima, wana nia ya kufuga. Nia wanayo, hata nia wewe unayo, ndio maana unajishughulisha. Lakini wakaenda bila nguvu, wakaenda bila Yesu. Wanaenda kuvua samaki kwa sababu wana uzoefu. Inawezekana wewe una uzoefu, ni mtaalamu wa biashara fulani, mtaalamu wa kilimo, ni mjuzi wa kitu fulani, lakini mwaka huu 2022 hukupata. Why? Wakaenda peke yao bila mwezeshaji, wanakwenda peke yao, wameamua. Lakini Biblia inasema usiku ule hawakupata kitu. Kwa tunasoma Biblia inasema Yesu anapojidhihirisha, yeye anasababisha asiyepata apate. Kwa Yesu alipojidhihirisha, Yohana 21 ule mstari wa 6, akawaambia litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Kwa baba mama, unahitaji neno litakalosababisha mwaka 2023 upate. Lakini wewe unadanganywa. Unabeba chumvi unamwaga, mafuta unamwaga, kitambaa unamwaga, sabuni ya upako unaoga. Nonsense. Hawa hawakupata. Bwana mkubwa anawaambia mimi ni neno, tupa upande wa kuume. Walipata. Lakini leo mwanadamu hana neno, ana maji. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Kwa wana wa Mungu kanisa, sisi tumeachiwa neno lenye nguvu ya kupata. Leo hitaji majivu, leo hitaji sijui vitu gani vya kumwaga dukani. No, neno. Soma naye neno akavaa mwili. Yohana 1:14 akaja kwetu. Uungu wa Mungu sio mfano wa hivyo vitu. Biblia inasema uungu sio mfano wa dhahabu, sio mfano wa fedha, sio mfano wa maji, sio mfano wa vitambaa, sio mfano wa sabuni, sio mfano wa vitu vya upako. Mungu ni neno.